Allow me pray. Heavenly Father, thank you. We are here to lift you up and no one else. We are here because on this day we remember you as our Creator. In you we live, we move, and have our being. Without you, there is nothing we can do. So as we sit here, we sit for a revival. We sit for a re-energizing. We sit that you may strengthen us once again. We sit that, Lord, you may refresh us. But above all, we sit that we may meet with you. Now speak to each one of us according to our own circumstances. I know you're able to do that better than anyone. And may the Lord, we pray that your presence alone will manifest here. We are not ignorant of the forces of darkness, but with you sitting with us, we know there is nothing the devil can do, because this meeting is under your control. Imbue me with the Holy Spirit, that as I speak, you alone will be seen and not me. Pull words from my mouth. Give me words that are heavenly. This is my humble prayer in Jesus' holy name. Amen. The title of our message is We Are Saved by Grace, but We Are Judged by Works. Saved by grace, judged by works. Tumeokolewa kwa neema, tunahukumiwa kwa matendo. Matthew 25:31. When the Son of Man comes in his glory, and all the holy angels with him, then he will sit on the throne of his glory. Let me remind us, niwakumbushe, tujikumbushe sisi sote kwamba as we live on this earth, every single day is a countdown to the second coming of our Lord and Savior Jesus Christ. Usiishi kama mpumbavu, ukaishi kama malimwengu, kana kwamba kwetu ni huku duniani. Sisi ni wapita njia, sisi ni wasafiri. Ishi ukielewa kila siku is a countdown to the coming of our Lord and Savior Jesus Christ. So the Lord of the Lord says, when the Son of Man shall come in his glory. Ipo siku atakuja. Ndiposa mara mingi nasema huenda tukapitia shida, tukajifunza maombi, tukajifunza kila kitu kwamba kuna nguvu kwa maombi. Mara nyingi huwa najiuliza maswali magumu sana. Nikiomba nisijibiwe ina maana gani? Tukiingia kwenye kesha nisipate jibu ina maana gani? Nikiingia katika kufunga na maombi ina maana gani nisipopata jibu? Lazima ujiulize swali gumu zaidi, ni kwamba huyu Mungu ninayemwabudu nitakapomuomba asinijibu, je, tutawacha? Manake si kila mara tunapata jibu kwa kila ombi tunalotoa. Wale vijana watoto walimwambia Nebukadneza, yule tunayemwabudu tunajua anaweza tuokoa, na hata asipotufanya nini? Tuokoa. Walizungumza hivyo kwa sababu walijua kuna ile sanamu iliyokuwa kwenye ndoto ya Nebukadneza tayari lilikuwa lishatafsiriwa, na wakaenda mpaka mwisho wa tafsiri kwamba there is a kingdom that is coming that will be established forever and all. So wanaposema tumekubali kufa, ombi letu lisipojibiwa, sisi tunaangalia mambo zaidi ya mambo ya ulimwengu, tunatazamia mambo yajayo ambayo ni ya milele. And so you must learn to look at things in light of eternity. That if Christ does not answer my prayer, I know there is a better world to come, bigger and better. Amen. Wanamtania wakina mama. Hata kama utamfulia, umpikie, umfanyie kila kitu na uoni kama anakupenda, wewe zidi kufanya.
Unafanya for accountability purposes. Sawa sawa. Sababu wakija vile namna atakavyokuja, utaulizwa wapi mume niliyokupa, wapi mke niliyokupa, wapi watoto niliyokupa. Sasa tutaki kujibu maswali mingi atakapokuja. Wapi mume niliyokupa? Mokoro yuko hapa. Asiponipenda ni shauri yake. Mimi kati yangu na Mungu maswali ndio sitaki kufanya nini? Kujibu. Kwa hivyo I will do my part as a woman, not because a man has to do his part. I do it in light of stewardship, because I have an accountability to render to God. So even if I do it and I don't get a reward from my husband, I will keep doing because I know there's a world to come bigger and what? Tutavumilia mpaka mwisho. Lakini ukianza kuangalia kiulimwengu, utapata umesema I have moved on. Usikia wale watu wanasema I have moved on. Ukianza kuiangalia kiulimwengu uta move on. Na nataka nikuambie ya ukweli, wale watu wana move on, hawamovingi on mara moja, wana move on mpaka siku watakufa. When the Son of Man shall come, I'm just reminding us that every single day is a countdown to the coming of our Lord and Savior. Ishi ukielewa hiyo vizuri sana. All the nations will be gathered before him, and he will separate them one from another, as a shepherd divides his sheep from the goats. All nations will come before him. It will be a mixed up nation, but can only be, or multitude, but can only be categorized into two. And you're either sheep or you are what? A goat. Right now we are mixed. Huyu amekaa kando yako, sijui ni kondoo ama ni mbuzi. Ama we mwenyewe, we ni kondoo ama ni mbuzi. Lakini kaa ukijua atakapokuja mwana wa Mungu, he will separate the nations. In how many categories? Two. You're either sheep or you're goat. But there's a criteria for that separation. Haseparate tu. Kuna criteria ya kuseparate. And the criteria is what for me shocks me. And he will set the sheep on his right hand, but the goats on which side? On the left. Listen carefully. Then the king will say to those on his right hand, ambao he counts them as sheep, he will say to them, "Come, you blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world." So now we are gathered before the Lord, and he separates all nations. Either you go on the left or on the right. So if you go on the left, you're a goat. If you go on the right, you're sheep. But if you go on the right and categorized as sheep, you're welcomed into his kingdom. And then he tells us why the sheep must inherit his kingdom. That is the saddest bit. And that is my focus for today. 35. For I was hungry and you gave me food. I was thirsty and you gave me drink. I was a stranger and you took me in. I was naked and you clothed me. I was sick and you visited me. I was in prison and you came to me. Then the righteous will answer him, say, watamuuliza Mungu, "Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you drink? When did we see you a stranger and take you in, or naked and clothe you? Or when did we see you sick or in prison and come to see you?" Tulikuona lini tukakutendea haya yote?
Sikiza jibu. And the king will answer and say to them, assuredly I say to you, inasmuch as you did it to one of the least of this my brethren, you did it to me. Praise the Lord. Kwamba watakaorithi ufalme wa mbinguni ni wale ambao waliwatembelea waliokuwa in prison, si ndio? Kulikuwa na mtu alikuwa njaa, ukampa chakula. Kuna yule hakuwa na vazi, ukampatia nini? Vazi. Alikuwa mgonjwa, ukamtembelea. Narudia, tunaokolewa kwa neema, tunahukumiwa kwa nini? Usisahau, najua ulibatizwa. Zaidi ya ubatizo na kumkubali Kristo kama mwokozi wako ni kwamba utajishughulisha katika matendo ambayo inawasaidia wale ambao hawajiwezi. Hebu nikuulize, mpaka siku ya leo wewe umewapa watu wangapi nguo wakavaa? Naongea nawe. Mpaka leo hii umeshona ngapi za kwako na za wengine? Si ninauliza swali, mbona hamnijibu? Mpaka siku ya leo tangu ubatizo wako umewapa watu wangapi nguo wakavaa? Najua wengi wetu tumejaribu na tunajaribu hivi. Women ministry tunaenda crusade Kitale. Ha? Si ndio? Si hivyo ndivyo tunasema? Alafu tunasema jamani, leta mavazi ile yuko kwa nyumba yako tupeleke. Alafu utaona wamekutana hapa kama kesho, wamejaza kwa magunia, zimekuja nguo zilizochakaa, matambara. Tena ukiwauliza wanakuambia hivi, hii ninayopeana ni nzuri kuliko ile ambayo nayompelekea amevaa. Si hivyo ndio tunasema? This is better than the one that they are doing what? Putting on. That is the farthest we have gone. But I'm here to tell you, if that was your attitude in giving, ndio maana hujapata baraka mpaka siku ya nini? Ya leo. Maana Kristo anasema, walimuuliza tulikuona wapi tukakupa vazi? Akasema kama ulimtendea yoyote yule tukiwa ulimwenguni, ulimtendea nani? Mimi. Kwa hivyo unapopeana vazi lako haumpi mwanadamu, unampa nani? Na kama unampa Kristo, are you giving the best or you giving leftovers? You give the best. Imefika wakati kama Wakristo, kama wewe ni mtu wa boutique, utaingia kwenye boutique, unapopima nguo yako, chukulia mtu kutoka hapo boutique. Mbona sasa msemi amen?
Hatufanyi hivyo.
Narudia. Hata ukikasirika ni shauri yako. Mahali tumefika. Unaona hii yangu ni ya kushona. Sitakuficha. Mimi nilishona 6,000. Na mimi nitachukua mama fulani anayekuja Sabato kila siku na matambara, nimpeleke kwa fundi wangu, sio wa kichochoro. Kuna yule ambaye atamshonea mwingine ndiyo nguo, lakini ataona kula nako shona ni bei ya juu, wacha nimpeleke kwa tunawaita fundi wa korido, bora ameshonea. Tunataka Wakristo, kule unakoshona nguo yako utambeba mtu asiye na nguo na ukampeleka kule, naye akashona, naye akahisi. Watu huwa wanahisi aje wakivaa nguo mpya? Kama hujafika hapo, sioni kama tutakutana mbinguni. Nina rafiki yangu mhubiri anaitwa Dr. Jogimpi. Yeye ako na uhakika na kwenda mbinguni. Tena ananiambia yeye ameambia familia yake, naomba tukutane mbinguni. Na tutakapokutana, msiponiona mimi baba yenu, mjue penye mko sio mbinguni. Kwa ujasiri huo nasema, usiponiona mimi Mokoro huko mahali muko, mjue hamko wapi. Kwa ujasiri sana. Ninapomtendea mtu mwema, simtendei yeye, simsaidii yeye, namtendea nani? Kristo. Na unapomtendea Kristo, unampa zaidi ya ile ambayo wewe unatumia. Tukisema tulilala njaa, tukatoa chakula. Ni chakula gani ulitoa wewe?
Kama sio mabaki uliyoacha kwa friji yako, ni chakula gani? Ni wangapi tuko na mawatchman wanatulinda usiku yote, na asubuhi wakitoka umemabaki mingi kwa friji. Mchele ilipikwa ikabaki, nyama ilipikwa ikabaki, mboga ilipikwa ikabaki. Unaweka, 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 unampa watchman yako, unamwambia nenda pelekea watoto. Na unarudi unatuambia watchman wangu ni mimi huwa ninamsaidia na chakula gani? Hapo unajua WSD hawapendi mahubiri kama haya. Hatupendi. Hatupendi kabisa. Ni kwamba utamshika mtu mkono. Sio unga paketi moja, sabuni mti. Mtakwenda naye supermarket, Khetias, Naivas, huko mahali unafanya yako. Mwambie ndio hiyo trolley. Kusanya ile unahitaji na ufanye nini? Na ulipe. Sio hii vitu tumetoa hapa. Niliona meza imewekwa hapa. Umetuwekea sadaka ya kutusaidia wachungaji tunalipwa. Sisi unafikiria pesa washiriki wanatoa inatosha kututunza sisi washiriki? Sisi wahubiri. Si wako hapa wakuambie. Hiyo mshahara tunapata hata inatutosha. Si ndio maana tunashinda na harambee watujengee nyumba. Sababu hiyo pesa mnatulipa ni kidogo sana. Mshahara tunapata tuwezi tukaitegemea hata kujenga nyumba. Si ndio maana tumeshinda tuko hapa kila mara tunawaambia watoto wetu wanaenda shule, tusaidie kutoa nini? Kutafuta pesa. Sizungumzii hii sadaka. Nazungumzia utakwenda umshike mtu mkono kule nje. Humjui, ila tu unajua anateseka, hana ya kula. Peleka yeye supermarket, huwa unaenda. Ambia yeye ndio hiyo trolley, jaza vitu unavyohitaji, lipa. Tenda wema, nenda zako. Bila kumwambia mtu yeyote. Vipi tutasema tuna watoto kwenye street eti wanaitwa chokora na Wakristo wako? Unafikiri Wakristo wako kweli? Naongea na wewe. Ishara ya kwamba hatuna Wakristo ni kwamba tuko na chokora wapi? Na hakuna mtu wa kuwasaidia. Ishara ya kwamba tuna makahaba ni kwamba, yani ishara ya kwamba hakuna Wakristo ni kwamba tuna makahaba. Ukiona makahaba usibebe mdomo juu, inakuambia hatujaanza kazi. Bado hatujaanza kazi. Yaani sisi ni tuweke pulpit kubwa, tupige kelele na hii microphone. Tunapiga kelele kabisa. Halafu tunabatiza watu 11 na tumetumia nusu milioni. Wakikuja kanisa wapatie mwezi ngapi? Moja. Tunabaki na wangapi? Wawili. Sababu walikuja hawakuona tofauti iliyoko ndani na wapi? Nje. Tulibatiza kahaba, hiyo ndio kazi anatumia kujilisha na watoto wake. Hana ingine. Unafikiria wanafurahia kuwa huko nje kulala na wanaume tofauti miaka nenda miaka rudi? Unafikiria ni raha? Alafu mwambie kuna Kristo atabadilisha maisha yako. Hatuna shida kubadilisha na badilisha, lakini haji mwenyewe, ni wewe ndiye atafanya nini? Atakutumia. So tunataka ministries, tukisema tunalenga makahaba ni kwamba tukiwaleta tuna namna ambayo wataweza kujikimu kwenda mbele. Ndio inahitaji pesa. Hiyo sio vitu tunatoa hapa. Na ukuje uturingie. Shasikia wale Wakristo wanasema na tunatoa pesa yetu na tuoni mahali naenda. Mshawaisikia? Hao ni wale watoaji. Wanapiga kelele. Hawatoi. Na wakitoa ni kufinywa. Na kuambia unayemsaidia, nasisitiza, na utoke hapa kama unaenda haurudi, toka ukijua msaada wowote unaotoa haumtolei mwanadamu, unamtolea Kristo mwenyewe. Na kama ni Kristo mwenyewe, then he deserves the best. Kwa sababu gani? Kwamba matendo hayo ndiyo yatakuweka kwenye mkono wake wa